Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninakuleteeni maudhui mujarabu biidhnillahi tabaraka wa taala, muujiza Suratul Qadri lilmustahilat, muujiza wa sura hii fupi Suratul Qadri katika kutatua mambo mazito mazito yaliyoshindikana ambayo yako nje ya uwezo wetu, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala na kwa kutumia sura hii, basi yale mazito uliokuwa nayo ndugu yangu mpendwa mtazamaji yataondoka, yatakwenda kwisha kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na kwa muujiza wa sura hii Suratul Qadr. Kama ulikuwa hujui sura hii na miujiza, basi nifuatilie mpaka mwisho ili ujue namna gani ya kuitumia sura hii katika kutatua yale mazito uliokuwa nayo makubwa makubwa. Unachotakiwa ndugu yangu katika iman, kazi hii utaifanya usiku wa Jumanne, usiku wa Jumatano na usiku wa siku ya Alhamis. Bimaana usiku wa Jumanne kwa tarehe za Kiislamu tayari inakuwa ni siku ya Jumatano imeshaanza, kwa sababu siku inabadilika baada salatul maghribi kwa tarehe za Kiislamu. Bimaana usiku wa Jumatano utakuwa ni Alhamis tayari imeshaingia, na usiku wa Alhamis inakuwa ni yaumul Jumaa tayari imeshaingia. Utafanya zoezi hili muda huo wa usiku wa Jumanne, Jumatano na Alhamis, lakini muda ni kuanzia saa 7 usiku mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli. Kuanzia saa 6 kurudi nyuma usifanye, anza kuanzia saa 7. Kama utaweza saa 7 ukifanya sawa, ukifanya saa 8 usiku sawa, saa 9 usiku sawa, saa 10 usiku sawa, kwa sababu muda huu ni muda ambao ni mujarabu sana, ni muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu kwa haraka dua. Sasa namna ya kuitumia hii sura, Suratul Qadr maarufu kama inna anzalnahu fi lailatil qadr. Unachotakiwa kufanya, unaswali raka mbili sunnatil haja. Baada ya kumaliza kuswali sunnatil haja raka mbili, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam mara 100. Na baada ya hapo utafanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi, utafanya mara 100. Na baada ya hapo utaisoma Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadr, utaisoma 40 marra, utaisoma mara 40. Na baada ya kumaliza hapo, ndugu yangu katika iman, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida yako kwa lugha yote ile, yale mazito yako yaliyoshindikana, hauna tena uwezo wa kuyatatua, basi pale mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida uliokuwa nayo. Fanya hivyo kwa muda wa hizo siku tatu, usiku wa Jumanne, usiku wa Jumatano na usiku wa Alhamis. Utaona maajabu ndugu yangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu kwa haraka sana. Ichukue hiyo ndugu yangu na uifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine wapate faida. Itakuwa umetoa sadaka tinjari ya biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.